Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kura za Ol Kalou, mahala ambapo upinzani uliweza kushinda serikali, ziliweza kupea wananchi wa Kenya moyo kwamba uongozi huu wa Rais William Ruto ni one term na wananchi ndio kusema. Katika hii serikali ya Rais William Ruto, yeyote mwenye anajaribu kutukana viongozi ambao wanasimama na wananchi na sauti ya wananchi wanapitia mambo magumu. Sasa leo siku ya Jumamosi, tarehe ni 18 Julai mwaka 2026, timu ya Tutam imefukuzwa Kitale Town. Kitale ipo Trans Nzoia County ambayo inaongozwa naye Komando George Natembeya. Sasa seneta wa Trans Nzoia Bwana Allan Chesang alikuwa na bodaboda empowerment upande wa Kitale. Bodaboda wakafika pale, wao walikuwa wanajua kwamba they are going to be empowered, lakini kipindi ambapo Allan Chesang ambaye ni seneta wa kaunti ya Trans Nzoia alipoanza kumtusi Komando George Natembeya na kusema kwamba George Natembeya ni one term, bodaboda wote waliondoka na kumuacha hapo. Waliondoka wakaanza kuimba one term, wakaanza kuchoma makaratasi ambayo yalikuwa na picha ya Rais William Ruto, wakaanza kuchoma na karatasi ambazo zilikuwa zimeandikwa Allan Chesang two term, wakaanza yaani kuimba nyimbo za one term huku wakimkimbiza Bwana Allan Chesang. Ilibidi polisi kufyatua risasi juu angani ili bodaboda hawa wasimuumize Bwana Allan Chesang, seneta wa kaunti ya Trans Nzoia. Kumbuka kwamba hii timu ya tutam ya William Ruto inataka Susan Nakhumicha akuwe gavana wa kaunti ya Trans Nzoia na wanataka Komando atolewe. Kitu hicho wanabodaboda na wananchi wa Trans Nzoia hawataki, na ndio maana walimkimbiza Bwana Allan Chesang. Ninakuomba ulike video, nikuwekee hizi video tatu mfululizo upate taswira kamili kutoka upande wa Trans Nzoia.
Yote ya Gaza zinaendanga.
Sikwambia moshi sasa hii haiwezi. Unaona venye inaenda.
Karibu mpenzi mtazamaji, tusonge mbele kwa habari zetu. Nina imani kwamba umekwisha jionea, umepata taswira kamili jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa upande huo wa Trans Nzoia, Kitale Town. Penye imefika, yule kiongozi mwenye anapingana na ufisadi ambao unaendelezwa kwa hii serikali, huyo wananchi wanampenda. Mwananchi mwenye anakataa uongozi wa William Ruto, uongozi ambao umekataa kuwaundia vijana wa Kenya kazi, huyo ndiye kipenzi cha watu. Kiongozi mwenye anakataa manyanyaso ambayo serikali hii inapitishia wananchi, inaongeza taxes, inaongeza bei ya mafuta, huyo ndiye roho ya wananchi. Those are the things Bwana Komando George Natembeya has been advocating for. But serikali ya Bwana Ruto haitaki hivyo, haitaki mtu mwenye anasema ukweli. Sasa Bwana Allan Chesang is against Bwana Komando Natembeya himself. Na unajua ukifanyia wananchi kazi na uweze kuzungumza sauti ya wananchi, wananchi wanakuamini na wanakupenda. Sasa Komando ameweza kuaminika na anapendwa upande wa Trans Nzoia. Ndio maana unaona wamemkimbiza Allan Chesang ambaye ni senator wa kaunti ya Trans Nzoia kama mwizi. Imebidi risasi kufiatuliwa ndiposa Bwana Chesang aweza kuingia kwa gari atoroke. And let me tell you, kile ambacho kilitendeka upande wa Ol Kalou kiliwapea wananchi moyo kwamba serikali inaweza ikaja ikawapea pesa, ikawapea vijizawadi, lakini kipindi cha kupiga kura wananchi ndio wanaamini yule ambaye watachagua na wala sio serikali kuwachagulia kiongozi. Chochote kile ambacho kiliweza kutendeka upande wa Ol Kalou, wananchi jinsi ambavyo walijitokeza kulinda kura, hiyo ndio taswira kamili ambayo itakuja kutendeka 2027. Wananchi wameamini kwamba serikali haina uwezo wa kuiba kura kote nchini. Kwa hivyo uzuri ni ule, kura zitakuwa zinahesabiwa at the polling station, na wananchi wamegundua kwamba da, kumbe sisi ndio tunaweza tukaamua jinsi ambavyo tutakavyochagua viongozi. Wananchi wameamua kwamba watapiga kura pale mashinani, watachunga kura pale kwa polling station, zitahesabiwa. Kutoka hapo matokeo yaandikwe na muhuri uwekwe. Kutoka hapo nothing is going to happen. Yaani watu wa Ol Kalou wamepea wananchi wa Kenya moyo kwamba one term ni lazima, na kiongozi yeyote yule mwenye ataenda kushambulia viongozi wa upinzani ataenda kupata njia ngumu sana, njia moto, njia ngumu. You have seen the way Allan Chesang is being chased like a dog, like mtu ambaye si kiongozi, only because he is attacking someone who is in opposition. Eti makosa ya Komando ni kukua upinzani, eti ndio maana wanamuimbia one term.
Wananchi wamechoka na namna ambavyo hii serikali inavyoongeza ushuru usiku na mchana. Mafuta yanapanda bei kwa zaidi ya shilingi 40. Kushukisha inakuwa matanga. Bei ya last month ya mafuta haikushuka. Sasa serikali ilisema eti kwamba imesikiliza wananchi, kwa hivyo wakaacha mafuta ya bei ya mafuta ya mwezi uliopita na mwezi huu zitoshane. It did not change. Eti sasa hii ni kusikiliza sauti ya wananchi. That is what Kenyans do not want. Nataka bei ya mafuta ishuke. And furthermore, hii ilikuwa ni empowerment ya bodaboda. Wanabodaboda wanataka mafuta yateremshwe ili na wao wachume riziki wapeleke nyumbani kitu cha kukula. Si tunaenda kuwaambia mkiona komando kimbiza yeye. Kwani kazi yao ni kuwaambia watu wa bodaboda wakimbiza wanasiasa? Bodaboda are not going to do those things. Watakula pesa zenu na watawakimbiza nyinyi ambao mnatuma bodaboda waende kuharibu mikutano ya wanasiasa wengine. Like where I live, governor wa huko anaita bwana wana bodaboda kila anatumana kiongozi wa bodaboda anawaita kwenye kuelekea kwa mkutano, lakini bodaboda wakitoka pale wanasema hawawezi wakafanya upuzi huo kukimbiza yeyote mwenye anaimba one term. Bodaboda sasa hivi wamechanuka bana. What they want is a working country. You cannot raise taxes, you raise the fuel prices, you fail to create job opportunities for the youths, then you are now calling the youths and the bodaboda guys wape kazi ya uhuni. Wamekataa. Hawa viongozi wa serikali mahala ambapo wapo sasa hivi, naomba wanisikilize. Kama wanisikilizi, wale wafuasi wao ambao wananisikiliza, chukua hii video, mtumie link inbox, mwambie sasa hivi Wakenya wamechanuka. Hawaendi kupiga kura eti kwa sababu wanapokea pesa kutoka kwa kiongozi. Wataenda kupiga kura kutokana na maendeleo ambayo wameona kwa ground. Usipofanya maendeleo, mwaka ujao utaenda nyumbani. Ol Kalou ilionyesha wananchi njia. Unaweza ukapewa wananchi pesa, lakini wanaamua jinsi ya kupiga. Hata Rais William Ruto kama anaamua kwamba ama kama ameamua kwamba ameiba pesa, amekusanya pesa nyingi eti kuja kutumia kipindi cha kampeni kuwaonga wananchi, Kenyans are going to take those money wakule na wapige kura mahala ambapo wanaona. Number 3, hapa hii ni ngome ya Sifuna. You are going there to decampaign Sifuna. What do you expect Kenyans to tell you? Hii ni ngome ya Sifuna. Sifuna amependwa. Hakufurahia jinsi ambavyo ODM ilimfukuza. And you are going there to decampaign Sifuna. What do you expect from the residents? They will chase you. What is your take?